Ndugu zangu wanahabari wa mkoa wa Mbeya, karibuni sana katika eneo hili la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na TBC kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, tunaandaa mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere maarufu zinajulikana kama Mwalimu Nyerere International Marathon. Mbio hizi kwa mwaka huu zitafanyika hapa mkoani Mbeya mwezi wa 10 mwaka huu. Mwaka jana tulikuwepo mkoani Mwanza, lakini mwaka huu zinafanyika mkoani Mbeya kwa kuwa mbio hizi huwa zinafanyika mahali ambako Mwenge wa Uhuru unazimwa, lakini wiki ya vijana inahitimishwa. Na mbio hizi lengo lake ni kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania. Sasa kwa kuwa tuko mkoani Mbeya na tuko na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa, nitamkaribisha yeye sasa aweze kuzungumza na wana Mbeya, kuwakaribisha katika mashindano haya ya marathon, lakini pia kuwakaribisha wananchi wa mikoa ya pembezoni au mikoa ya jirani na Mbeya ili waweze kushiriki katika mbio hizi. Karibu sana.
Asante sana Mbeya oye. Kama alivyotangulia kusema msemaji wa awali ametoa utambulisho mzuri wa mbio hizi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwanza nawashukuru sana TBC pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kutushirikisha katika maandalizi ya tukio hili muhimu. Zaidi ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, lakini pia inaendelea kuichangamsha mkoa wetu wa Mbeya. Mbeya ni wanamichezo, lakini pia itachagiza vizuri sherehe na kumbukumbu za Mwalimu Nyerere ambazo zitahitimishwa na kilele cha mbio za Mwenge mwaka huu wa 2025 ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Hivyo niwakaribishe Mbeya, karibuni tufanye tukio hilo muhimu na kubwa kwa nyanda za juu kusini. Kama alivyotangulia kusema, mbio hizo zitafanyika siku ya Jumamosi tarehe 11 ya mwezi wa 10. Zitaanzia Sokoine pale na kuishia pale pale. Tunataraji kwamba tutapata ushiriki mzuri wa wananchi wote wa mkoa huu wa Mbeya pamoja na mikoa ya jirani ambayo kwa kifupi tunaita mikoa ya nyanda za juu kusini. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote. Karibu tuje tuenzi kilele cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Karibuni tuje tuzime mwenge, lakini pia tutakuwa na midahalo mbalimbali ambayo yatachagiza, zitakuwa na mada nyingi na nzuri kwa kundi zima la vijana. Pia tusisahau kwamba tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, bado tutaendelea kusisitiza utulivu na amani katika kuhakikisha wananchi wetu wanakwenda kuchagua au kutimiza haki yao ya kidemokrasia bila changamoto yoyote. Na mbio hizo zitakuwa kwenye makundi matatu, kuna kilomita 5, pia kutakuwa na kilomita 10 na kilomita 21. Na zote zitaanzia Sokoine zitaishia katika maeneo ambayo yametengwa, yatakuwa na umbali huo ulioainishwa. Na usajili pamoja wa ushiriki wa mbio hizi utafanyika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia ofisi za TBC ambazo zipo Dar es Salaam pale na maeneo mengine ambayo wataweza kufanya kazi hizi kwa mujibu wa waandaaji hawa. Tutaweza kuzipa nafasi ya kusajili wakimbiaji wa mbio hizo. Lakini pia tutakuwa na digital platform ambayo itarahisisha usajili wa washiriki kwenye mbio hizi. Kwa hiyo zitakuwepo njia mbalimbali kuhakikisha wananchi wetu wote wanapata fursa hii bila kikwazo chochote. Na mengine ya mwisho, nadhani siku mbili au tatu kabla tutataja zawadi ambazo zitashindaniwa, kwa sababu mbali na dhumuni kubwa la marathon hii ni kuchangia jamii, hususan kundi kubwa la walemavu, lakini pia ni mbio za ushindani. Kwa hiyo wale watakaoshiriki na watakaoshinda, watakaoshiriki watapata medali, lakini watakaoshinda watapata zawadi. Lakini pia tukio hili pia litatanguliwa na mashindano ya insha kwa wanafunzi wa sekondari kwa ile filosofi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mashindano haya yanaendelea nchi nzima yakishirikisha Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo washindi wale zawadi zao zitatangazwa siku hiyo, na hali itakavyoruhusu tutahakikisha siku ya kilele na wenyewe watapata zawadi zao mbele ya umati wote utakaoshiriki tukio hili. Na mwisho kabisa niwaombe na niwatake nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na watu wengine wote tuchagize tukio hili Kwa ukubwa wake na kwa umuhimu wake. Wananchi wa Mbeya ni wapenda michezo, kwa hiyo naamini ushiriki utakuwa mkubwa na wa kutia fora. Karibuni sana.
Sasa nimkaribishe mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, Bi Eshe Muhidini. Yeye ni mkurugenzi wa Eshe ni mkurugenzi wa habari na matukio pale TBC. Kwa yeye amemwakilisha Dr. Ayubu Rioba Chacha katika tukio hili kwa kuwa hakuweza kuhudhuria kutokana na dharura. Karibu sana Eshe.
Asante Catherine, na Catherine ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Shirika la Utangazaji Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Beno Malisa, viongozi wengine wa mkoa ambao wamehudhuria hapa, wafanyakazi wenzangu wa TBC ambao tumefuatana wote wa Dar es Salaam pamoja na hapa Mbeya, na wanahabari wenzangu. Mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona sijasikia kazi iendelee? Ama kweli. Kama alivyonitambulisha Catherine, naitwa Eshe Muhidin. Mimi ni mkurugenzi wa habari na matukio na niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ayubu Rioba Chacha ambaye ameshindwa kuja kutokana na dharura ambayo ameipata. Kwa hiyo katuambia tuje mkuu wa mkoa tukwambie hivyo, na angependa sana kuwa hapa kwa sababu hili tukio ni kubwa mno. Mkuu wa mkoa amezungumza vizuri sana, ametoa utangulizi mzuri sana. Lakini sasa mimi labda nirudi nyuma, kwa nini mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere? Wazo lilianza mwaka jana na lilianzia mkoani Mwanza, kwa sababu Mwanza mwaka jana ndio Mwenge wa Uhuru ulizimwa, ndipo kilele cha wiki ya vijana kilipofanyika, lakini ndipo tulipoadhimisha kumbukizi ya miaka 25 bila baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo lilipotoka hilo wazo, mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania wakalikumbatia na tukasema tuanzishe mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere. Kwa nini za kimataifa? Kwa sababu tunataka tuvuke nje ya mipaka ya Tanzania kutangaza falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kwa mwaka jana, kwa kuwa tulianza, tulidhani tutaanza kwa udogo, lakini tukaitikiwa sana. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana kwa Mwanza. Tulipata jumla ya washiriki 1500 walishiriki kwenye mbio hizo, na zilikuwa za kilomita 5 na kilomita 10. Sasa ili ziwe za kimataifa lazima ziwe na kilomita 21. Kwa hiyo inakuwa 5, 10 na 21. Kwa hiyo tayari TBC imeshazisajili hizi mbio na zitakuwa zinafanyika kila mwaka zikiambatana na kilele cha wiki ya vijana, uzimaji wa mwenge wa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunatazamia kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba mwaka huu hapa Mbeya, na tunajua mwamko wa Mbeya, hapa tunatazamia sasa tupate washiriki takriban 5,000 kwa sababu kule ilikuwa 1,500, na kwa sababu usajili utakuwa unafanyika pia kwa njia ya mtandao ambao tutatangaza hapo baadaye. Washiriki pia kutoka nje ya nchi tunaamini watashiriki kwa wingi. Lakini sanjari na mbio hizo na shughuli nyingine zote zitakazofanyika, pia kutakuwa na zoezi la upimaji wa afya kwa watakao wana Mbeya na watakao kuja. Kwa hiyo zoezi la upimaji wa afya litaanza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Lakini tarehe 11 tutaanza, ndio zitakuwepo hizo mbio zenyewe. Siku sasa ya marathon itakuwa tarehe 11. Alafu tarehe 12 tutakuwa na mdahalo kama alivyosema mkuu wa mkoa. Tutakuwa na mdahalo katika ile wiki ya vijana, na tunazungumzia falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndio muasisi wa taifa letu. Na tulikuwa tunazungumza na mkuu wa mkoa hapo awali, tukawa tunasema tunazungumzia falsafa ya ujinga, umaskini na maradhi. Nikasema jamani, ujinga tushaipiga bao, sio? Kwa sababu tuna shule kuanzia ngazi ya kata, lakini ni kuangalia tulipotoka, tulipo na kule tunapokwenda.
Lakini pia tutazungumzia kuhusu masuala ya amani. Tunajua tunakwenda kwenye uchaguzi na tunajua vijana ndio wanarubuniwa kirahisi sana. Kwa hiyo tukizungumza kwenye wiki ya vijana kuhusu masuala ya amani na uchaguzi, tutakuwa tumefanya la maana sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mada ambazo zitazungumziwa. Ada ya ushiriki, sasa hivi kutakuwa kuna ada ya ushiriki. Ada ya ushiriki ni shilingi 25,000 kwa kila mshiriki atakayeshiriki. Zawadi tutazitangaza hapo baadaye, lakini kutakuwa kuna zawadi. Mwaka jana tulikuwa na washindi 12 katika wote waliokimbia, na kati ya hao 12, 6 walikuwa wanawake na 6 walikuwa wanaume. Walipata medali pamoja na washiriki wengine walipata medali, lakini pia walipata zawadi za fedha taslim. Tunasema kwa nini ushiriki mbio hizi? Kwanza, unamwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pili ni kuimarisha afya. Tatu ni kutengeneza network, kwa sababu kutakuwa kuna watu wa aina tofauti, tunakuja pamoja. Lakini kubwa zaidi ni kudumisha amani na mshikamano wetu na kuonyesha dunia jinsi Tanzania ambavyo tumefanikiwa kwenye amani, kwa sababu tuna relate, yani tunakuwa kama ndugu. TBC kama chombo cha umma, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, kwanza anashukuru sana kwa mkuu wa mkoa kukubali ombi letu, lakini kwa kukubali kushiriki nasi. Anashukuru pia ofisi ya waziri mkuu kwa kuwa tuko nao bega kwa bega katika hili, na sisi kama chombo cha umma tutaendelea kuyabeba, tunasema mabegani, sio kila ajenda ya serikali kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Kama mnavyoona tuna kampeni tofauti tofauti, tunaendesha midahalo, tunaendesha makongamano kwa ajili tu ya kuwafikia wananchi, kwa sababu hilo ndio jukumu letu la msingi. Tuna kampeni ya 27 ya kijani ambayo ni ya mazingira, tunapanda miti, kuna mti wa mama, tunadumisha amani kwa kupanda miti, lakini pia na kuimarisha mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tuna kampeni ya jicho la mpita njia ambayo nayo ni maarufu sana. Watu wanaona tu tunamulika uchafu, lakini uchafu ndio maradhi. Kwa hiyo tutaendesha hiyo kampeni na tutaendelea nayo, lakini tuna mambo mengine kama pika kijanja, tuna kampeni za kuhamasisha watu kuacha matumizi ya nishati chafu na kutumia nishati safi. Kwa hiyo tunasema tutaendelea na hayo na tutaendelea kuwafikia wananchi popote walipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nawashukuru sana na nawaambia tushiriki wote katika mbio hizi za Mwalimu Nyerere, mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere. Asante mkuu wa mkoa.
Asante sana Eshe. Sasa ni narusha kijiti kwenu waandishi wa habari. Kama una swali, kama unahitaji ufafanuzi, ni wakati wako sasa. Karibu sana. Karibuni. Karibu. Jitambulishe alafu
Lakini nyinyi mnalenga kwa ajili ya wengine wanalenga upande wa walemavu, elimu, kwenye sekta mbalimbali. Nyinyi labda fedha, kitu kitakachopatikana kinaenda kusaidia nini kwenye jamii?
nadhani tupokee maswali kama matano alafu turudi kuendelea. Mwingine mwenye swali?
Naitwa Teddy Feston, ni mwandishi kutoka Abudi Media. Swali langu, mbio hizi mmetarget kimataifa, labda target yenu kwa watu kutoka nje ni watu wangapi?
Kuna mwingine? Kama hakuna, nadhani tujibu hayo mawili.
Asante sana kwa maswali mazuri. Kwa mwaka huu tumelenga kufikia jamii ya watu wenye ulemavu. Ndio maana tunafanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo fedha zitakazopatikana kwa maana ya ada hiyo ya shilingi 25,000 kwa washiriki wote watakaoshiriki, lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine watakaodhamini tukio hilo. Fedha hizo zitakazopatikana tutazipeleka kwenye jamii ya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwasaidia Kwa mahitaji yao muhimu, ikiwemo kuwanunulia viti mwendo, fimbo zile za watu walemavu wasioona na vitu vingine muhimu ambavyo vitawasaidia kuendesha maisha yao. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kwa mwaka huu. Haitakuwa kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa kuna lengo lake, lakini kwa mwaka huu hilo ndio lengo. Halafu kwa wageni tunategemea 500 mpaka 1000 kutoka nje. Tunategemea 500 mpaka 1000. Alafu hawa 4000 na zaidi itakuwa ni Watanzania. Nashukuru.
Kuna karibuni, kama kuna mwingine ana swali kabla tujahitimisha mkutano huu. Karibu.
Naitwa Nebat Msokwa, naandikia magazeti ya Nipashe na The Guardian. Kwenye maelezo ya mkuu wa mkoa ameeleza kwamba mbio hizi zitaanzia Sokoine na zitaishia Sokoine. Sasa pengine tungeelezwa ruti itaanzia Sokoine kwenda wapi na kuishia Sokoine. Asante.
Asante. Naitwa Gabriel Mbwile kutoka Radio Bomba. Mimi nilikuwa na maswali mawili hivi. Jambo la kwanza, natamani kujua ni ujumbe gani ambao mnatarajia jamii iweze kuupata kupitia marathon hiyo. Lakini ni maeneo gani ya historia ya Mwalimu Nyerere yatahusishwa katika mbio hizi? Kwa sababu mwaka jana mlifanya, lakini sasa kwa mwaka huu ni maeneo gani ya kihistoria, yani vitu gani vya kihistoria vya Mwalimu Nyerere vitaweza kuhusishwa moja kwa moja katika upande wa mijadala ile? Lakini ni akina nani wanaruhusiwa kushiriki? Licha hapo umeweza kusema kwamba watu wote, lakini kuna nani nitamani kuweza kujua katika upande wa makundi, labda je, walemavu pia watapewa nafasi hiyo ya kuweza kushiriki katika hizo marathon ama ni kundi gani hasa? Ya kwangu ni hayo.
Asante. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema ruti itakuwa ni Sokoine, lakini ruti hasa tutaitangaza baadaye pamoja na zawadi tutatangaza baadaye. Lakini mdahalo hili la mdahalo sikulipata vizuri, naomba utaliuliza tena, lakini makundi yote katika jamii yanaruhusiwa kushiriki, hatubagui. Kwa kama mtu anajiona yuko fit anaweza kushiriki kwenye marathon, anaweza kushiriki kwenye marathon. Kwa mfano mimi nitashiriki ya kilomita 5, kutokana na umri wangu ya kilomita 21 itakuwa uongo. Lakini kuna kushiriki kwa kujog, lakini kuna kushiriki kwa kutembea. Kwa hiyo makundi yote yatashiriki. Labda ulirudie hilo swali lako la mdahalo.
Katika swala la mdahalo, nataka niangalie ni maeneo gani ambao, yani ni ujumbe gani hasa zaidi ambao mtaenda nao moja kwa moja, ujumbe mkuu ambao utashirikisha kwa lengo la kuweza kumwenzi Mwalimu Nyerere.
Katika wiki ya vijana tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo tutakuja na hizo topics mahususi, kwa sababu na wao pia sisi tuna mdahalo kama TBC ambao tutauendesha, lakini hatutatoka nje ya kauli mbiu, lakini na yale ambayo ofisi ya Waziri Mkuu itakuwa imeamua kuyaleta mbele kwa vijana kujadili. Kwa hiyo kuhusu topic ya mdahalo tutajadili nini, tutatoa pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini hatutaenda nje ya falsafa za Mwalimu Nyerere. Ni ipi tutajadili? Kama tutajadili amani, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, ushiriki wa vijana katika maendeleo, kama tutajadili kuhusu AI, akili unde, na mabadiliko yake na kuihusanisha na uchaguzi, tutajadili, lakini tutakubaliana na ofisi ya Waziri Mkuu.
Naitwa Sadam, gazeti la Mwananchi. Tukio hili huenda si la kibiashara, ni kwa sababu mnaenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Ili kuweza kunogesha hilo tukio, huenda kuna watu maarufu, watu ambao pengine waandaa kuweza kunogesha zaidi hilo tukio. Mfano unaweza kumuona pengine Mheshimiwa RC anakimbia kilomita 5, watu wakahamasika. Kuna watu special ambao mmewaandaa kwa ajili ya tukio hilo?
Labda aja Anna hapa, mkuu wa yeye ndio anashughulikia matukio yote, events coordinator, tunamuita mratibu wa matukio TBC, atupe experience ya mbio za mwaka jana. Watu maarufu gani ambao mliwaweka kuhamasisha?
Asante sana. Tulivyokwenda katika mkoa wa Mwanza ambako mbio zilifanyika mwaka jana, tulikuwa tuna wahamasishaji maalumu kutoka vikundi mbalimbali ambavyo huwa vina watu wa jogging. Nafahamu jogging zinafanyika karibu kila wiki. Kwa hiyo tulitumia wale ili kuhamasisha washiriki wa zile mbio. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu bado tunaendelea na maandalizi, sisi tuna kitu huwa tunakiita communication strategy, yani mkakati wa mawasiliano kwa ajili ya kuhamasisha watu washiriki katika mbio zetu. Kwa kushirikiana na idara ya masoko pamoja na kitengo cha mawasiliano pamoja na vitengo vyote vinavyohusika na maudhui kwa maana ya habari na matukio, akiwemo mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, tunaandaa mkakati maalum wa mawasiliano ambao utahusisha pia hawa watu maarufu. Vijana mnawajua, mnawaita influencers. Utahusisha hao pia ili kuhamasisha zaidi mbio zetu. Pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tutafanya pamoja hilo jambo ili zipate watu wengi zaidi, lakini nyinyi mnasema ziende mjini zaidi. Kwa hiyo hilo limekaa sawa na tumejipanga vizuri.
Asante Anna.
Asante, naitwa Praxeda Mbulu, niko Access FM, ni miongoni pia mwa washiriki wa jogging na marathon mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Nilitamani tu kufahamu utaratibu wa ulipaji wa hizo pesa za ushiriki, ada za ushiriki, kama ambavyo umesema usaili utafanyika hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kwamba itakuwa ni hapa hapa tu ama kuna maeneo mengine ambayo mtayatenga, na pesa zitalipwa kwa mfumo gani, ni cash ama kutakuwa na utaratibu ambao utatolewa ili sasa iwe rahisi tunavyoenda huko kuwatangazia watu tujue kwamba wanakuja hapa wanalipa in terms of cash au watalipa kwa mfumo wa control number. Lakini nitamani pia muongeze vituo vya watu kuweza kujisajili mkitumia hata clubs zetu ambazo tuko nazo hapa Mbeya.
Asante, naomba nisaidie kujibu hili pia. Kuanzia tarehe 15 mwezi Agosti tunatarajia ndo tutaanza usajili wa hizi mbio, na mtindo ambao tutautumia mbali na mtindo wa kawaida tutatumia pia usajili wa kielektroniki. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, tunashirikiana na watu wa mifumo pia kutoka serikalini kwa ajili ya kuandaa usajili wa kielektroniki. Kwa hiyo tutakuwa na tovuti maalumu ambayo itahusika na usajili, na kwa sababu awali nilisema tuna communication plan, tutatangaza pia namna gani watu wajisajili kupitia huo mfumo wetu wa kielektroniki.
Asante. Nilikuwa nataka nijue kwa sababu familia ya mwalimu bado ipo, nilitamani kujua mnashirikiana vipi na familia hii kwenye uandaaji wa hizi marathoni zenu. Asante.
Mkuu wa mkoa anasema swali gumu. Ushirikiano ni mkubwa mno. Ushirikiano ni mkubwa mno na tutaendelea kushirikiana kwa sababu tayari tunatumia, hatuwezi kutumia jina la Mwalimu bila kushirikisha familia yake. Kwa hiyo tutaendelea kuengage na kushirikiana zaidi ili tupate ridhaa zaidi ya kuendelea kutumia jina hilo katika hii marathon. Na kama ulivyosema, kwa sababu sio la kibiashara, nia ni kumuenzi, sidhani kama kutakuwa kuna restrictions zozote. Lakini labda niongezee pale kwa Anna ni kwamba TBC imesambaa nchi nzima. Tuna ofisi katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo watajisajili, wale ambao watataka kujisajili kwenye ofisi zetu watajisajili kwenye ofisi zetu, lakini pia wale ambao watataka kujisajili kwa njia ya kielektroniki watafanya hivyo tutakapotangaza rasmi sasa huo mfumo ambao utatumika. Lakini kwa kuwa sisi ni serikali, tutatoa control number. Kwa hiyo malipo yote yatafanyika kwa control number. Nashukuru.
Niwashukuru sana ndugu waandishi kwa kuweza kuhudhuria tukio hili, na bila shaka mtapeleka taarifa sahihi kwa wananchi ili waweze kujisajili, waweze kuhudhuria marathoni hii kwa wingi. So wananchi wa Mbeya tu, lakini wananchi wa mikoa jirani, wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Siku hizi usafiri ni rahisi, kuna barabara, kuna ndege, kuna usafiri wa kila aina, kuna treni. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania nzima kwa ujumla, kama kusema washiriki 4,000 kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu hizi ni mbio za kimataifa. Kwa hiyo tunawaalika sana kuweza kushiriki katika mbio hizi, lakini pia kushiriki katika midahalo. Kwenye midahalo tunajadili mambo mengi, tunajifunza mambo mengi na tunafikisha ujumbe kwa Watanzania kwa ujumla ambao hawakuweza kuhudhuria au hawakupata nafasi ya kuhudhuria midahalo hii. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie siku njema.